Karibu mtazamaji wa Aggrey Media uweze kujipatia habari kemkem zilizojiri ndani na nje mpaka Tanzania, ukiwa ni habari za kimichezo, siasa pamoja na burudani. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube account yetu ili kuweza kuiwezesha media yetu kukua, lakini pia kuwezesha wewe kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari ambayo inaruka hapa hapa kutoka Aggrey Media. Basi ukienda katika ukurasa wa YouTube una search jina Aggrey Media kwa herufi kubwa, lakini pia kabla ya yote unaenda kubofya alama ya kengele, lakini pia utabofya mkono ili kuweza kulike. Bila kusahau unaweza ka comment kile ambacho nimeweza kuandalia katika siku ya leo. Basi unakuwa umeniwezesha mimi na wewe kuweza kuwa nashirikiana kuweza kupeana habari ambazo zinaweza kufanikisha wewe kuweza kupata taarifa ambayo imejiri katika mianja yote ya hapa duniani. Ikiwa hivyo basi utakuwa umefanya kitu jema kabisa ili mimi niweze kukuhabarisha kile kitu ambacho nimekuandalia. Leo hii nipo katika habari inahusu entertainment. Je, unataka kujua ni nini? Basi kaa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ili kuweza kupata habari ambayo nimeweza kuandalia kwenye entertainment. Nini ambacho kimejiri kuanzia hapo jana kuhusiana katika habari ya entertainment. Kaa tayari kuweza kusikiliza na kutazama kile ambacho nimeweza kukuandalia katika siku hii ya leo. On to the next one. Tunatua pale kwenye ukanda wa Bongo Flava na kutana na story inayomhusu Jay Melody ambaye ameweza kumshtumu mtangazaji maarufu, mtu maarufu, influencer mkubwa sana hapa Tanzania, namuongelea DC wa Instagram Mwijaku, baada ya kumtolea uchovu kidogo baada ya kuona kile ambacho kinaendelea kwa Mwijaku kuweza kusema kuwa baada ya Jay Melody kuweza kufanya collabo na Diamond Platnumz, basi thamani yake ya muziki imeweza kushuka. Lakini Jay Melody ameweza kutoa na haraka mrefu kabisa kuweza kumshtumu na kuweza kumuomba Mwijaku aweze kupunguza ukali wa maneno, lakini aweze kupunguza shobo ambazo yeye hazitaki katika maisha yake, kwa sababu tumezoea Mwijaku ni mtu ambaye hawezi kukaa na kitu rohoni, hawezi kukaa na kitu kooni, huwa anakuja tu na mada zake ambazo zinaweza ka trend, zinaweza kavuta hisia za mashabiki wengi wa muziki, lakini pia katika mianja tofauti tofauti. Tumeweza kumzoea ni mtu ambaye anafanya influence kubwa sana ya kibiashara, lakini pia ni mtu ambaye ana ukaribu mkubwa sana na wasanii wakubwa wa Tanzania ikiwemo Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize pamoja na Marioo, bila kusahau Chino na Man. Lakini kuna wasanii wengine pia huwa anakuwa nao ada kwa ada ili kuweza kupata chochote kitu kuingia kimyani. Lakini kwa Jay Melody mambo yameenda kombo bwana, amemwingilia vibaya. Lakini pia Jay Melody ameweza kumwambia hataki mazoea kuhusu yeye, kwa sababu yeye mziki wake hauhusiani na maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo hataki mazoea kabisa na Mwijaku, kwa sababu Mwijaku akiwa alikuwa anamheshimu sana kwa kiasi kikubwa sana, lakini anaona heshima imeanza kushuka, na ndio maana ameweza kumtolea mapovu na kuweza kumwambia bwana, kaa mbali na mambo yako, kaa mbali na mambo yangu, ili kila mmoja afuate njia yake. Mwijaku bwana, Mwijaku huwa haishiwi maneno kweli kweli, yani ni mtu ambaye huwa anapenda kutengeneza story ambazo yeye anadhani mashabiki wanazipenda, lakini kuna wale mashabiki ambao wameshamuona mtu ambaye hana maana, hana lolote lile, kwa sababu ni mtu ambaye anatengeneza story za kuweza kuleta uchangamfu kweli kweli katika masuala zima ya kimuziki, lakini pia kiburudani. Unaweza kaona kwa namna moja ama nyingine wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kupush taarifa zake au kupush zile propaganda ambazo anaziandaa ili kuweza kuchangamsha genge. Wenyewe wanasema kuchangamsha genge vijana. Kwa hiyo huwa anapenda kufuatiliwa ana kwa ana kwa sababu yeye ni influencer mkubwa, mhamasishaji mkubwa katika biashara nyingi nyingi. Ukiongelea Silent Ocean ameweza kufanya kazi kubwa sana na kampuni zingine, lakini kwenye swala zima la wasanii ni mtu ambaye anapush muziki wetu kuweza kukua na kukua, japokuwa huwa anatumia lugha sio nzuri, lakini ni mtu ambaye anapush sana wasanii kuweza kujulikana hapa Tanzania, lakini pia katika mipaka ya Tanzania. Lakini kwa Jay Melody ameingia kwenye gia sio nyingine, kwa sababu amemponda kweli kweli. Amesema bwana Diamond Platnumz amesababisha kijana Jay Melody kuweza kushuka kimuziki, lakini ukweli ni kwamba Jay Melody hajaweza kushuka kimuziki kwa sababu mwaka uliopita nakumbuka ameweza kuachia album lakini pia kufanya collab kadhaa kadhaa ambazo zimemwezesha yeye kuweza.
Kuingiza kipato kidogo katika akaunti yake. Lakini kwa Mwijaku yeye anadhani kuwa msanii wa kawaida akiweza kufanya collab na msanii mkubwa basi anashuka kimziki, kwa sababu anaogopa kuweza kutoa ngoma zingine huenda ikawa ndogo kuliko ile aliyofanya kwa msanii mkubwa. Lakini mambo hayapo hivyo bwana. Ukifanya collab na msanii mkubwa basi wewe unajiongezea umaarufu, lakini pia unajiongezea ukubwa katika tasnia yako ya kimuziki. Lakini kwa Mwijaku yeye anadhani kuwa basi ukifanya collab na msanii mkubwa hususan Diamond Platnumz basi unakuwa na wasiwasi mkubwa sana kufanya kazi nyingine kwa sababu unaogopa maybe mashabiki hawataipokea vizuri kulingana na ile kazi uliyofanya na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Basi ni leo tu katika ukanda wa kiburudani Mwijaku na Jay Melody bwana saizi hawataki ushikaji. Jay Melody amesema hataki ukaribu kabisa na Mwijaku kwa sababu Mwijaku anaonekana anachangamsha genge kupitia mikono yake, kupitia kipato chake, lakini pia kupitia kipaji chake cha Jay Melody. Kwa hiyo Jay Melody hataki mazoea kabisa na Mwijaku kwa sababu Mwijaku bwana ni mtu ambaye wa kuchangamsha genge la kimuziki. Akiona kitu kimekaa kimya basi anakiibua ili mradi tu watu waweze kukisikia na kuweza kukitazama nini ambacho anakiongelea. Kwa leo tuishie hapa kwa DC Mwijaku pamoja na mwenzake Jay Melody. Basi wameweza kupeana vikwazo, kupeana ukuta wa kutokuwasiliana, kutokushirikiana kwenye masuala mazima ya kuinfluence kazi ya Jay Melody. Lakini pia Mwijaku kwa gia aliyoingilia hata mimi sijaipenda kweli kweli. Huyu sijui ana tabia gani kabisa huyu jamaa, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akatengeneza trending kali ambayo haikuwepo kabisa au ilikuwepo imeshakufa, lakini yeye atakatengeneza, ikiwemo kuna issue ya Kajala kuweza kurudiana na Harmonize. Lakini Harmonize hapo jana ameweza kusema yeye hawezi kurudiana na ex wake yote yule. Lakini kwa Mwijaku humwambii kitu, yeye anakwambia yeye anatengeneza, anaandika kitu kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki, lakini yeye ukweli anaujua kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize. Kwa hiyo tumwachie Mwijaku na trending stories zake ambazo anaziandaa katika ukanda wa Instagram, bila kusahau pale mjini Twitter. Kwa leo tuishie hapa, tukutane wakati mwingine, ila usahau kusubscribe, like na comment YouTube account yetu ili kuweza kuiwezesha kukua, lakini pia kukupa taarifa ukiwa mtu wa kwanza kabisa kwenye swala zima la kiburudani, bila kusahau michezo au siasa, kwa sababu bwana kwenye masuala ya siasa upande wa pili pale Chadema wanajiandaa vyema kuanza kufanya uchaguzi, kuwachagua viongozi wao wapya katika chama chao. Wewe ni nani bwana? Upo upande wa nani? Upo Freeman Mbowe au upo kwa upande wa Lissu? Basi tusubiri tuone nini ambacho kitajiri katika ukanda huo wa siasa. Asante.